Rahmatullahi, rehma za Allah, wa barakatuhu, na baraka zake, alaikum, ziko juu yenu, ahlal bait, watu wa nyumba hii ya Ibrahim. Sikiliza neno lililotajwa, ahlal bait. Ahlal bait na ali bait ni kitu kinafanana, eh? Tunaposoma ile katika attahiyatu tunasemaje? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Zifanane hazikufanana hizo, eh? Huyu anayeambiwa maneno haya, nyinyi rehma za Allah na baraka zake ziwe kwenu nyinyi ahlal bait, ni nani? Ni mke wa Nabii Ibrahim, sio? Vipi kwenye swala ile tunaoswalia Mtume ilivyofanana na hii, alafu mtu akwambie wake za Mtume hawamo katika ahlul bait? Kuna watu duniani leo wakitaja ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wanasema wake zake hawamo, bali wake zake wanaombea laana wao kabisa, hao watu wao. Ile swala ya Mtume tunaoiswalia ile katika swala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, rehma za Allah ziwe kwa Mtume Muhammad na ali yake kama ilivyo kwa Ibrahim na ali yake. Katika ali Ibrahim huyu mwanamke ameambiwa umo, ila katika ali Muhammad wake hawamo. Kwa hiyo hawa watu wanaosema maneno haya, mtu yoyote awaangalie kwa sura inayostahiki. Wasikujie tu akakubabaisha babaisha tu akakwambia Ali Muhammadi ni nani na nani na nani, wake za Mtume hawamo, na wake zake Mtume ni mama zao waumini. Maanake huyo anayeombea laana yeye si muumini, ndio maanake yeye mwenyewe anajitoa. Kuna mtu anamwombea laana mamake, na ukimwombea laana mamako maanake ujue itakurudia. Ni kweli si kweli? Watu wawatizame watu hao ni kina nani. Mi bila ya kuwataja majina ni kina nani, yaani wao watizame ni kina nani wanaolani wake za Mtume, bali wamefanya katika shahada yao ya kuingia Uislamu haitimu bila ya kumlani mama Aisha na mama Hafsa, wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna Ali waliyullah wa hujjatullah ala khalqihi. Alafu wa ashhadu, anaambiwa mtu aseme wa ashhadu anna, aseme anna Ababakar wa Umar, halafu wa Uthman wa Hafsa wa Aisha, wanashuhudia wao, wanasema finnar. Ndio shahada yao hiyo, yaani nashuhudia wako motoni. Wewe ulipewa kibali na nani kwamba unashuhudia wako motoni? Kakufundisha nani vitu hivi? Ukisema mimi nashuhudia watu hao wako motoni, nani alikwambia? Kuna aya, kuna hadithi ya Mtume ilisema hivyo?